Ya Eatv, EA Radio Digital, we got Rosa Ree today. Mambo mzima?
Poa, salama.
Tuzungumzie kidogo, kuna mwaka huu 2019 Rosa Ree ni mmoja kati ya wanawake ambao mmepambana sana, mmeachia madude back to back. Kipi ambacho kinatia zaidi umefanya hivyo?
Kwa kweli kuna mambo mengi na ni confidence tu, kujiamini na kuendelea kufanya kazi regardless of vitu vyote ambavyo unapitia. Na kujua kwamba yani forward always, mbele, yani always go forward regardless of anything. Yeah.
Unahisi kuna wanawake wengine ambao mpo kwenye sekta kama hiyo wana lack of confidence ambayo inashindwa kufanya vitu vikubwa kama ulivyofanya wewe kwa mwaka huu?
Kwanza sitawa compare na mimi kwa sababu pia mimi I'm not perfect. Kuna vitu vingi pia mimi napitia na naelewa pale ambapo watu wanafanya kazi, katika kazi zote kuna changamoto, na besides that ni rahisi sana ku give up pale ambapo una face kitu fulani. Kwa hiyo ukiweza kusonga mbele na ukachukulia vitu ambavyo unapitia kama mafunzo, inakuwa ni proper sana. Kwa hiyo naweza nikawa urge tu kwamba waendelee kumove forward. Yeah.
Nitajie.
Sorry. John, okay.
Okay. Kwenye interview yako Planet Bongo wiki iliyopita ulisema unaweza ukawa uko mbele sana ya muda wa Tanzania, una Afrika wengi zaidi. Ile ulimaanisha nini zaidi kusema vile?
Ni truth, reality kwamba sometimes kuna mambo mengi ambayo unaweza ukawa sio umewazidi watu, lakini unaona farther than watu wengi. Hata wewe labda kwenye maisha yako kuna vitu vingi ambavyo unakuwa unaona mbali zaidi au mawazo yako hayafanani na watu ambao wanakuzunguka. So it happens, lakini we tunakaza buti.
Okay. Wewe umeona mbali zaidi kwenye nyanja ipi ambayo umesimama zaidi? Unasema uko mbali zaidi ya Tanzania na Afrika wengi.
Kwenye vitu vingi sana bro. Mimi kwanza namshukuru Mungu sana kwa sehemu ambayo ameniweka, ndio sehemu yangu, ndio ambayo inanifaa mimi, na kila siku nikifanya kazi nahisi kabisa kwamba niko sehemu ambayo ni proper. Ila of course, sometimes unakuwa maybe fikra zako ni kubwa sana. Yes, so lakini we work still hard.
Hukuogopa labda kugawa mashabiki wako labda kwa kutoa kauli kama hiyo labda?
Hiyo inagawa vipi mashabiki? There's no way kwamba watu ambao wamekuwa wakikusupport, wanakupenda, wanafuatilia mziki wako au wewe wakagawanyika just because of kitu ambacho ni cha kweli au reality ambayo umeisema, kwa sababu huo ndio ukweli wangu, that is my reality. So watu ambao wananipenda na wananikubali, they wananikubali na kila na vyote hivyo. Wow, kuna vitu vingi sana ambavyo nimevipanga na 2019 imekuwa very good year kwangu mimi. Kuna vitu vingi nimevifanya, international collabos, national collabos, lakini pia moving forward kuna collabo kubwa sana ambazo nimeshazifanya lakini tutazi release, lakini pia tuna mpango wa ku release album, which itakuwa ni album ya kwanza ya Rosa Ree, na a lot is coming kwa kweli. Niko very excited. Ukiniuliza swali kama hiyo nakuwa nawaza vitu ambavyo vinakuja. Kwa hiyo I'm very excited, kuna lot ambayo inakuja. Endeleeni tu kusupport alafu mtaweza kupata vitu ambavyo vinakuja.
Tajie Woman of the Year kwa upande wako na kwa nini?
Woman of the Year. Wow, Rosa Ree. Why? Kwa sababu sijui wanawake wengine wanapitia nini, lakini I know mimi napitia nini na ni vitu ngapi ambazo nimeweza kuziconquer kwa mwaka huu na ni vitu ngapi nimeweza kulearn kwa mwaka huu. So mimi ndo najua experience yangu peke yangu, sijui experience za watu wengine wanafika vipi walipofika au nini. Kwa hiyo siwezi nikataja. So Woman of the Year for 2019 is me, lakini woman of a lifetime to me is my mama. Yeah.
Labda changamoto ipi ukasema hii niliruka ilikuwa kubwa zaidi nikasema da, acha tu nijipe crown ya mimi ndio Woman of the Year?
Unajua changamoto ambao kila siku nakumbana nayo na nai fight ni ya ku give up, kwa sababu kwa kweli pale ambapo una face vitu fulani unatamani kukata tamaa, Lakini ukiweza kutoka kwenye ile hali ya kutamani kukata tamaa, yani wewe ni champion. So always remember kwamba you need to conquer your fears. Yani lazima upigane na zile yale mambo ambayo unahisi kama yanakutisha ili uweze kumove.
Bana, big shout out to Billnass, amemtaja Rosa Ree pia kama ni mmoja wa wanawake ambao wamefanya vizuri sana kwa mwaka 2019. Billnass alitoa comment, kama hujasikia ndo nakwambia, akasema Rosa Ree ni mmoja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri. Na una kipi labda cha kumwambia Billnass labda?
Kwanza thank you so much kwa kuona hilo. It's not easy kwamba watu waka appreciate hustle ya mtu na kuona hiyo. That means he's a real person. Yeye ni mtu real sana. Na ni mtu nimefanya naye kazi, Billnass, na ni rafiki yangu. Mara nyingi ananipaga comments zake about my project. So I'm really grateful kwa yeye kuona hustle yangu na kui appreciate. So bless up, bro.
Cha mwisho kumalizia kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana kwanza, na napenda sana support ambayo mnanipa, ni kitu kikubwa sana katika maisha yangu. So na mziki wangu pia. Kwa hiyo tukumbuke kwamba Rosa Ree anafanya mziki kwa ajili ya Tanzania na nitaendelea kupush kwa ajili ya